Sanane ni mratibu wa mashindano ya UMISETA mkoa wa Mwanza. Tumeanza mashindano tarehe 6 mwezi wa 6 mpaka leo tarehe 10 mwezi wa 6 2024 tumemaliza. Tulikuwa na wanamichezo zaidi ya 1350 mkoa mzima wa Mwanza wenye wilaya 8. Leo hii tumefunga mashindano haya na tumepata wanamichezo 120 wa kutuwakilisha mkoani Tabora kwenye mashindano ya kitaifa. Tuna matarajio makubwa sana ya kufanya vizuri kwa sababu tumefanya uchaguzi mzuri wa wachezaji na walimu wataosimamia timu hizo. Kwanza kabisa niweze kusema jambo moja tu la msingi. Mkoa wa Mwanza ni mkoa wenye vipaji vingi, na wachezaji wenye hate, wenye maumbo, wachezaji wenye akili, wachezaji ambao wako talented sana. Hivyo tunaenda mkoani Tabora kwa ajili ya kuweza kufanya na kupambana kwa ajili ya kupata mshindi wa kwanza kitaifa. Labda niwe na mambo tu machache ya kuweza kusema kwamba tumejiandaa vizuri, lakini tutakuwa tuna muda wa kambi wa siku 5. Japo kambi sisi tunaanzaga mwaka mpaka mwaka kwa sababu tuna vitabu vingi. Siku 5 hizo ni official tukiwa hapa kambini. Tutakuwepo mpaka tarehe 15. Tarehe 16 tutaondoka kuelekea Tabora ambapo tarehe 17 mashindano yataanza. Tukiwa na timu zetu zote ambazo tutakuwa tumeziweka vizuri, tukiamini tutaenda kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano kwa Tabora. Kwanza kabisa UMISETA mwaka huu tumefanya vizuri kwa sababu ya tumeanza na selection toka siku ya kwanza tunapoanza mashindano. Hatukutaka kusubiri kwa sababu tuliangalia hali ya mashindano ilivyo, ushindani ulikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo hakuna talent yoyote katika watoto 1300 ambaye anarudi nyumbani ambaye mwenye uwezo mkubwa kuwazidi 120 hao. Hatujajikwaa popote, kwa tumechukua kipaji kikubwa sana kutokea katika kundi hili la watu. Kwa hiyo tumeanza mwanzo, tumefanya selection kuanzia mwanzo, lakini mpaka tunafika leo tumebakiza baadhi ya vijana ambao tutaendelea kuangalia kujiridhisha pasina shaka kwamba je, wanaweza wakaingia katika mifumo au katika kikosi kutokana na uwezo wa tuliowabakiza. Michezo ya mipira, ball games, tulikuwa tukifanya vizuri kote. Michezo iliyokuwa ikitusumbua ni michezo hii tunasema usafi na nidhamu. Kwenye usafi tulikuwa tunakwama kidogo kwa sababu ya uzoefu wa matrons na patrons. Kwa sasa tumetengeneza mkakati mzuri kwenda kufanya vizuri katika eneo hilo, lakini upande wa riadha tumejipanga vizuri ambako pia tulikuwa tufanye vizuri sana. Zaidi ya yote fani au sanaa za maonyesho tumejipanga vizuri, ambapo ndo maeneo ambayo sisi tulikuwa tunakwama kwa kiasi fulani.
Asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Joseph Makuta Rudi, ni mwalimu nafundisha Mkoani Sekondari, na hapa nimesimama kama kocha kwa upande wa watoto wenye mahitaji maalum albinism, yani goalball, mpira wa kengele. Kitu cha ambacho naweza nikasema kikubwa, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutetea ushindi wetu kwa mara ya 4 mfululizo. Hii ni mara ya 4 tunachukua kombe la jumla kwa sababu tunashirikiana na walimu wengi katika kufanikisha swala hili. Kitu ambacho nimejifunza kwa mwaka huu, labda niseme mashindano yalikuwa ni magumu, timu zimejiandaa, lakini kwa sababu tumeaminiwa na halmashauri ya jiji la Mwanza tumeweza kufanya vizuri. Tumepambana hadi leo kuja kutangazwa kuwa mshindi wa kwanza ngazi ya mkoa. Kiukweli mwaka huu timu nyingi zimejiandaa. Hatusemi uongo kwamba ukiangalia mwaka jana tulipata jumla makombe 12. Mwaka huu tumeambulia makombe 11. Timu zimekuja zimejiandaa kweli kweli. Mchuano ulikuwa ni mgumu. Timu nyingi mbalimbali zimejiandaa. Hapo si uongo kwamba wamekuja wamejiandaa kweli. Nashukuru Mungu kwamba tuliwahi kuja kambi mapema. Halmashauri ya jiji la Mwanza ilituwezesha. Tulifika hapa tukakaa kambi almost siku 5 kabla ya mashindano. Ni wachezaji wakazoea mazingira, wakazoea uwanja, tukajipanga kimkakati kuhakikisha kwamba tunaweza kufanya vizuri. Hadi leo kweli tumeibuka mshindi wa kwanza.
Ndugu waandishi wa habari, kwa niaba ya halmashauri ya jiji la Mwanza tunayo furaha kubwa sana kwa sababu tumeweza kupata ushindi mkubwa kama mlivyoona.
Nyamagana, tuomba msaidie kuingiza buti.
Tunayo makombe mengi, lakini zaidi ya yote tunao ushindi wa kwanza, ushindi wa jumla wa kwanza, na hii ikiwa ni mara ya 4. Halmashauri ya wilaya ya Nyamagana inafurahia sana ushindi huu na tunaahidi tutauendeleza kwa mikakati ambayo tumejiwekea kutokana na hamasa iliyopatikana katika ushindi wa leo. Tutaendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi. Walimu wangu ambao tuliwaweka kwa ajili ya maandalizi, kwa kweli wamefanya kazi kubwa na tumewaahidi makubwa kwa ajili ya hamasa ili mwakani waweze kufanya vizuri zaidi.
Na maokoto
Tuna ubora zaidi katika michezo kulingana na kwamba sasa hivi serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatilia umuhimu elimu na michezo, na kwa maana tunapata vipaji.
maokoto hayapo.
Tunapata vipaji ambavyo vinaweza vikajiunga na timu zetu kubwa za kitaifa, na tunawaahidi kwamba hata katika michezo inayokuja ya kitaifa kule Tabora tutafanya vizuri, sababu vijana wetu wanajiamini waliochaguliwa, na kwa maana kwamba ndani ya timu yetu ya mkoa kuna vijana wengi ambao wametoka katika timu yetu ya Nyamagana. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba mkoa wetu tutaenda kufanya vizuri zaidi.
Segera soka wote naomba hapa.
Kwanza kwa majina naitwa Mabula John kutoka wilaya ya Ilemela. Nimejifunza mambo mengi katika mashindano haya.
Debora kutoka shule ya Mkolani anahitajika uwanja wa netball.
Ni miongoni mwa wachezaji wa football niliyebahatika kuchaguliwa katika ngazi ya kitaifa kwenda kuwakilisha mkoa wa Mwanza. Nimejifunza jinsi ya kucheza na mabeki bora na nimeonyesha uwezo, nimefunga mabao mawili katika mechi tatu. Mara zote mimi siku zote huwa naondoka na ubingwa toka katika ngazi za shule mpaka ninakoelekea, naamini mpaka siasa nitafika, kwa sababu hata serikali yetu imeonyesha msimamo mzuri, imeinua vipaji kuanzia mashuleni, tunapata vifaa, tumetrainiwa na walimu wazuri, kwa hiyo naenda kufanya kizuri na naleta ushindi katika mkoa wangu wa Mwanza.
Football Nyamagana, wanaume wote nitakuwa tukutane uwanjani sasa hivi. Ilemela, Ilemela, wote tukutane pale tunapokutanikia.